Kuna hii tabia jamani, Waislamu, unakuta watu wanakula kwa mama ntilie, wakipita huko manjiani wanaingia kwenye makefu kwenye manini, huwa wanakula nyama. Uislamu hautaki unyonge. Hizi nyama za kula kula bila hata kuzijua nani kachinja, amechinja au alochinja kataja jina la Mwenyezi Mungu, hujui. Uislamu hautaki uwe unyonge. Uislamu anatakiwa kila Muislamu au mmejisikia wenyewe mnaenda mnanunua ng'ombe mzima mzima au mbuzi mzima mzima, mnamchinja hapo, anasomewa dua. Wewe ukiwa na familia yako unataka kula nyama, chinja, kanunue mnyama, chinja, kula. Lakini haya, wewe unakula huku mabarabarani huku, unakula si kwa mantilie, unataka kula nyama, hiyo nyama una uhakika nayo? Una uhakika kama hiyo nyama ametaja jina la Mwenyezi Mungu? Una uhakika sio kibudu? Sikilizeni jamani, msifanye hayo mambo. Sasa hivi si masuala ya kula kula. Wewe kama unakula njiani nyama usile, agiza vitu vingine, samaki wapo, mboga za majani zipo. Haina haja ya kula nyama ambazo hujui kama zimetajwa jina la Mwenyezi Mungu au hazijatajwa. Waislamu hakuna unyonge, chinja mwenyewe kula.